وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أولا أوصيكم وأوصي نفسي ضعيفا بتقوى الله، حيث يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, dereva wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naomba ndugu zangu Waislamu nikuwa mwenye kuhusia nafsi yangu dhaifu na pia kuhusia nafsi zenyu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wanayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo watakayofuzu hapa duniani na kesho akhira. Fa inna khutbatina al-yawm sanatakallam au sayandarij tahta inwan al-isti'dad min Ramadan. Insha Allah, kwa muda mfupi huu ndugu zangu Waislamu, na wakati mchache tutakuwa wenye kukumbushana kuhusiana na swala la kujiandaa kwa Ramadhani. Hakika imebaki muda mfupi ili tuweze kujiwa na Ramadhani insha Allah. Allah aweze kutufikisha insha Allah. Imebaki kama siku 9 kama sijakosea. Ndugu zangu Waislamu, mtu kujiandaa, kwa mfano tunapojua kujiandaa, ukiangalia katika hizi maolimpiki, michezo kadha na kadha, utaona watu ambapo wanapojiandaa kwenda kwa hizi mamichezo wanakuwa wenye kujiandaa kamu kabisa, yaani wanatia juhudi kweli kweli ili hiyo siku inapofika waweze kufaulu au wapate faraja. Ndio utapata wanavyosema kurihasol, unapata mtu anatia bidii kweli kweli kwa hii muda imebaki. Ikifika hiyo siku, kama alikuwa mkimbiaji, anakuwa mwenye kukimbia, anataka akimbie kama hajawahi kimbia kabisa. Na vile vile pia kwa Ramadhan, Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha, lazima tujiandae kama ili tuweze kunufaika na kupata khairi ya Ramadhan. Tusikuwe mwenye kufikiwa na Idi ndio tunakuwa tunasema laiti ningalijua ba kadha na kadha kadha, yote ishakuwa imeenda. Na siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda kwenye mimbar, ilikuwa ni stairs tatu, alikuwa anasema amin amin amin. Baada ya swala na khutba, masahaba wakaja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona ulikuwa unasema amin? Mmoja wapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuwa mwenye kuelezea, akasema kwa Jibril alikujia akasema, basi amehasarika au amepata hasara yule ambaye Ramadhan itakuwa imemfikia lakini hakusamehewa madhambi au hakunufaika na hiyo Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema wa'addu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ila akhir al-aya fi surati al-Anfal. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala Anakuwa akielezea wa'addu lahum mastata'tum min quwwati, basi mkuwa mwenye kujiandaa, mtakuwa mwenye kuelekea kwa vita, mujiandae kamwe kabisa, mkuwa mmeweka mafarasi tayari, wa min ribati alkhayl, mafarasi alkhayl, mkuwa mmetayarisha kweli kweli, ili muende kupambana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye mnawajua na msiowajua. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Ramadhan pia ni vita, lazima tujiandae kamwe vilivyo, lakini si vita wa kimwili, bali ni vita wa kiroho, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana utapata Ramadhan, siku ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, unapata mashayatini wanakuwa mwenye kufungwa na moto wa nar zinakuwa pia mwenye kufungwa, lakini kitu ambayo tunabaki nayo ni moyo wetu na roho yetu na matamanio ya nafsi yetu. Ndio utapata Ramadhani imefika na mtu anakuwa mwenye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Ramadhani imefika, ndio unapata mtu sasa yeye ndio shujaa, yeye ndio anajua kupigana. Unapata Ramadhani imefika, ndio mtu sasa yeye ndio mkuu, anajulikana, sijui wa kamari wala ishara. Alafu unasema unataka kumwekelea shetani. La, basi ni matamanio ya nafsi yetu. Ndio maana lazima tujue kupambana na nafsi yetu. Angalia ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume katika mwezi wa Shaaban alikuwa ni mwingi wa kufunga sana. Hakuna mwezi iliyokaa Shaaban unapata Mtume alikuwa anazidisha kufunga kwa mwezi zingine zote. Kwa sababu ya nini? Ili kujiandaa na Ramadhani. Na kwa sababu ya nini tena? Anasema ili kujiandaa, anasema Shaaban, fi shahru Shaaban ni mwezi ambaye a'mal turfa'u ila Allah, na yeye anataka akuwe mmoja wao, amali zake zikipanda kwa Allah akuwe ni katika hali amefunga. Mpokea na Aisha radhiallahu anha anasema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmalu siyam shahri qat illa Ramadan wama raaituhu fi shahrin akthar minhu siyam fi Sha'ban. Anasema hakumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mwezi zingine akuwa amefunga kamilifu mwezi mzima isipokuwa ni Ramadhani. Na hakumuona tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akikuwa anazidisha kufunga, anakithirisha kufunga isipokuwa ni kwa mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, mpokelewa pia tena na an Usama bin Zaid radhiallahu anhuma anasema qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min shuhur ma tasumu min ash-Sha'ban. Usama bin Zaid anasema, ewe Mtume, sijakuona ukifunga kama vile unavyofunga hii mwezi wa Shaaban, yani unazidisha kufunga kabisa. Sijaona mwezi mwingine kama Shaaban vile unafunga sana. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuwa mwenye kumjibu, anamwambia qala dhalika shahrun yaghfilu anhu an-nas, yaghfilu an-nas anhu baina Rajab wa Ramadhan. Anasema basi hiyo ni mwezi ambayo watu wengi wanakuwa wenye kughafilika. Na ni mwezi gani? Iko baina ya Rajab na Ramadhan ambaye ni Shaaban. Wa huwa shahru turfa fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa ahabbu an yarfa amali wa ana saim. Hakika anasema hii ndio mwezi ambao Shaaban amali zinakuwa mwenye kushia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa mwenye kuinuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ningependa nikuwe amali yangu inaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi niko katika hali nimefunga. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qudwatuna, ambaye anakuwa mwenye kujiandaa na Ramadhan, ambaye amali yake ishakubalika, ameshasamehewa dhambi iliyopita na inayokuja. Je, mimi na wewe ambaye ibada zetu hatuyajui, je, tumejiandaa katika Ramadhan ndugu zangu Waislamu?
Je, tutaikabidhi aje Ramadhan ndugu zangu Waislamu? Ndio tunasema kuwa Ramadhan imeteremshwa ili tuweze kupambana na moyo wetu, tujue katika nafsi yetu, ili tupambane na matamanio ya nafsi yetu, na lazima Ramadhan tuipambane naye, si kimwili bali ni kiroho. Ndugu zangu Waislamu, tunapofunga Ramadhan tunakuwa mwenye kuacha kula na kunywa. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kutaka sisi tuteseke kwa njaa na kiu, ama anataka kuangalia kaile tumeacha chakula? La, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kuangalia ni yapi yako ndani ya moyo wetu. Hahesabu chakula yetu wala nini. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Pindi tunapochinja, ndugu zangu Waislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala haimwendei hizi nyama na damu, la, basi ni uchamungu wetu ndio inamwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mfano hapo kadhalika Ramadhan, pindi tunapofunga tunaacha kunywa na kukula, basi Allah haangalii kwa ile kuteseka kwetu wala chakula yetu, la, sijui tutafuturu vipi, sijui utafunga na nini, la. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuangalia ni nani yule ambaye anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni nani yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni nani yule ambaye anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilipokewa hadithi ya Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakui mwenye kuangalia mwili wetu ati huu ni mnene, huu ni mkonde, la, wala haangalii sura zetu, huu ni mweupe, la, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yanzur ila qulubikum wa a'malikum, haka Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kuangalia kalbi zetu na nyoyo zetu na amali zetu tunayofanya. Tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama ni kuria, kujionyesha? Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, leo mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa mwenye kuangalia nyoyo zetu, ni nini atakuwa mwenye kupata katika moyo wetu? Ndugu zangu Waislamu, je, atapata kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Atapata kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Atapata kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au atapata badili yake kuwa unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unakuwa umepumbazwa na matamanio ya dunia? Ndugu zangu Waislamu, ni kipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kuangalia katika moyo wetu? Akipata sasa hivi akiangalia nini atapata katika moyo wetu? Ndugu zangu Waislamu, ndio tunasema Ramadhan tunapambana naye kiroho wala si kimwili, ndugu zangu Waislamu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuangalia nini katika moyo wetu. Mfano, angalia ndugu zangu Waislamu, Qur'an ilipokuwa inateremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikuteremshwa tu kitabu mara moja, la. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakunu minal mundharin. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha kwa roho ambaye ni aminifu, na hii jina ilipatiwa Jibril alayhi salatu wassalam, yeye ndiye alikuwa anateremsha. Ala qalbika litakunu minal mundharin, litakuna minal mundharin, na ikateremshwa kwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tunasema lazima tusafishe nyoyo zetu, tuangalie nini katika moyo wetu. Ndugu zangu Waislamu, je, ile katika moyo wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kukubali? Ndio utapata ndugu zangu Waislamu, kama mwenye kusoma sira, angalia sira Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa badia, kitu ya kwanza alifanyiwa alikuwa anachunga mbuzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kuoshwa moyo wake. Juu hii moyo inaweza jaa uchafu, inaweza jaa na kutu, wakuwa mwenye kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakuwa mwenye kufanya ibada kwa haraka bila dhikri llahi ta'ala, umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, umkumbuki. Na ndugu zangu Waislamu, insha Allah kwa hii khutba yetu ya leo tutakuja kuangalia vitu vitatu vile tunaweza andaa nyoyo zetu ili tuweze kufaidika na Ramadhan na kupata khairi yake. Tutakuja kuangalia kuosha nyoyo zetu. Tunaweza vipi kuosha nyoyo zetu? Iko vipengele vitatu. Tunaweza huisha aje nyoyo zetu zilizokufa? Mfano ndugu zangu Waislamu, angalia leo mimi na wewe tuko mwenye kununua gari au kitu yote second hand, inakuwa na kutu na rust. Chombo hiyo lazima tuifanyie usafi. Unapata lazima tunaipeleka kwa watu wa kutengeneza, waitengeneze, waisafishe. Vile vile pia nyoyo yetu lazima zifanywe hivyo, lazima zisafishwe, zitengenezwe ili ziweze kupata maneno ya Allah na kusikiza vitu ya khair inshallah. Ndugu zangu Waislamu, la ajabu kubwa unapata leo mimi na wewe tunakuwa mwenye Qur'ani inasomwa au khutba imetolewa, mawaidha inatolewa, inapita huku inatokea huku, inaingilia huku inatokea huku, hatuelewi, hatuesikii, nyoyo zetu hazikui na mtetemeko wa Allah akitajwa. Juu ya nini? Kuwa nyoyo zetu zote zishakufa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, akipiga mfano katika moyo, anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Baqara, anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, hakika nyoyo zao zimekuwa ngumu, zimejaa kutu, zimekuwa giza kabisa, mpaka zinapigwa mfano kama mawe au zaidi yake, au ashaddu qaswa, au zaidi yake. Na akapiga tena akasema nyoyo kama hizi zingine, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna zingine ambayo zinaweza pasuka na maji yakaweza kupita katikati yake, yani inaweza safishwa, na zingine hayawezi kabisa. Juu ya nini? Zishajaa kutu kweli kweli, zimekuwa kweli kweli ngumu kabisa. Na ili tuweze kusafisha hizi nyoyo kama hizi, lazima tulete tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ndugu zangu Waislamu, katika masahaba walipofika Madina, walikuwa wamefanya hijri kutoka Makka, walikuja wakapata utulivu na starehe. Ilikuwa Makka ilikuwa ni mateso kweli kweli, ukitaka kuwa Muislamu unateswa, lakini walipofika Madina wakakubaliwa, yani maisha ikakuwa mzuri, wakakuwa mwenye ibada zao zinakuwa mwenye kuingia udhaifu, laziness, wanakuwa mwenye ibada inakuwa mwenye kuingia na udhaifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kuwakumbusha akisema, anasema alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim alamad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Anapiga anasema kwamba enyi wakati jafikia mlikuwa an takhsha qulubuhum li dhikrillah, mlikuwa kwa ibada zenyu Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaja mnakuwa mwenye na uoga kabisa, na haki yote ikiteremshwa mnakuwa mwenye kuoga, mnakuwa mwenye na uoga kabisa, mnakuwa mnamcha Allah Subhanahu kweli kweli. Basi msikue wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amad faqasat qulubuhum, wa kathirun minhum fasiqun. Basi msikue kama wale ambaye tuliwateremshia vitabu kabla yenu na tukawazidishia umri, faqasat qulubuhum, na nyoyo zao zikawa ngumu kweli kweli, wa kathirun minhum fasiqun, na wengi wao ni waliopotea ambao ni maansar wal Yahudi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakumbusha. Ndugu zangu Waislamu, tujiulize, je, leo mimi na wewe Qur'ani ikisomwa au adhana inapoitwa au mawaidha inatolewa, je, nyoyo zetu hukuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala? Hukuwa mwenye kutetemeka na uogofu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tunakuwa mwenye kutilia maanani? Tujiulize ndugu zangu Waislamu. Ibadallah, ni vipi mimi na wewe tunaweza safisha nyoyo zetu ili mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile tunaweza kuhuisha nyoyo zetu, anasema mathalu alladhi yadhkur rabbahu walladhi la yadhkur rabbahu mathalu alhayy walmayyit. Napiga mfano akisema yule ambaye anakuwa mwenye kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye hakui mwenye kumtaja wala kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, mfano yake inapigwa kama yule aliyekuwa hai na yule aliyekuwa maiti. So tukitaka nyoyo zetu zikuwe mwenye kufufuka, lazima tukuwe tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na kumkumbuka. Tujiulize ndugu zangu Waislamu, kwa hii swala tano tunayoswali kila siku, tunakuwa wenye kuswali tu au tunakuwa wenye kumtaja Allah ndani yake na kuwa na tarkiz na kuwa na khushu' ndani yake? Kwa Qur'an pia ni vile atadabbur, tunakuwa wenye kuwa nayo kweli au tunaisoma tu? Ndugu zangu Waislamu, lazima tuangalie ndugu zangu Waislamu, ili tulete uoshaji wa moyo wetu lazima tulete kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake tukufu, anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, na wale ambao wanakuwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamekaa, wakiwa katika hali ya wakiwa wamesimama na hali pia ya kukaa chini, wa ala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanakuwa wenye kufikiria na viumbile vya Allah subhanahu wa ta'ala kama mbingu na ardhi, na wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, hakika ewe Allah subhanahu wa ta'ala hujayaumba mbingu na ardhi na hii zote ambaye umeziumba without purpose, lakini umeyaumba kwa purpose. Ndugu zangu Waislamu, na nasema umetakasika, subhanak faqina adhaban nar, hakika umetakasika wewe Allah subhanahu wa ta'ala, faqina adhaban nar, na ukuwe mwenye kutuepusha na moto wa jahannam. Ndio maana ukikuwa mwenye moyo wako ukileta kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa mwenye kuona neema mingi Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa mwenye kupatia wewe, mimi na wewe ndugu zangu Waislamu. Ni'matul as-siha, ni'matu ya afya. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia neema ya usiku na mchana, neema ya hii ardhi tunaweza vuna. Ndugu zangu Waislamu, ukileta moyo wako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaona hizi neema zote. Si mimi na wewe tumenyimwa mali kiasi, labda tumenyimwa watoto, tunaanza kulia. Ndugu zangu Waislamu, hatujaangalia neema zote zote Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Na ndugu zangu Waislamu, tukiwa mwenye kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, pia Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mwenye kutusahau. Na tukimtaja pia Allah na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah pia yeye anakuwa mwenye kutukumbuka na kututaja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fakadhalika al-yawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu Ma'ishatan dhanka, yule ambaye atakuwa mwenye kupuuza na kusahau kutaja kwangu na vitu zangu, fa hakika basi yeye atakuwa mwenye kuishi na kupata maisha ya dhiki na tabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati ama, na hatujamalizia hapo, hakika siku ya kiyama tutakuwa mwenye kumuhuisha na kumfufua akikuwa kipofu. Alafu atakuwa mwenye kuuliza, ya Allah, mbona unakuwa mwenye kunifufua nikiwa kipofu na nilikuwa naona nikiwa duniani? Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu akimwambia, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, hakika ulikuwa mwenye kusahau aya zetu ukakipuuza dalili zetu ukawa mwenye kunisahau, basi leo siku ya leo sisi pia tumekusahau. Na tunasema lazima tuoshe nyoyo zetu, na tukitaka kuosha nyoyo zetu ili ifufuke lazima tukuwe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio jambo ya kwanza. Jambo ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni mtu kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inakuwa mwenye kufufua nyoyo zetu. Na nini inachafua nyoyo zetu, ndugu zangu Waislamu? Ni nini inafanya nyoyo zetu zinajaa na kutu, ndugu zangu Waislamu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hakika nyoyo zenyu zinajaa, zinakuwa mwenye kujaa na kutu na kuwa mwenye kuwa ngumu kweli. Kwa sababu ya nini? Inakuwa mwenye kukufa kwa sababu ya nini? Hakika ni zile dhambi ambayo tunayafanya. Tunakuwa kumsahau na tunafanya dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuwa kufanya dhambi. So ni lazima mimi na wewe tulete tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, hakika sote tumeumbwa kwa udhaifu, khuliqa al-insanu dhaifa, lazima tutafanya dhambi. Na Allah subhanahu wa ta'ala alisema kama tutakuwa kwenye kufanya dhambi angetuondoa sote na alete umma ingine. So Allah subhanahu wa ta'ala anataka turudi kwake kwa sababu yeye ndio mwingi wa kusamea, tumuombe msamaha. Lazima turudi kwake tumuombe msamaha ili aweze kuhuisha nyoyo zetu. Angalia ndugu zangu Waislamu, la ajabu Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha akituambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Leo mimi na wewe tukikosea binadamu, kosa la kwanza atatusamea, kosa la pili anakasirika kutoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndo anataka kabisa, anatuita, anatukumbusha mpaka anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mliamini basi leteni tauba kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tauba ambaye iliyokuwa sawa. Na tunajua shuruti za tauba. Ndugu zangu Waislamu, katika kisa ya Uthman bin Affan, kabla hajakuwa mwenye kusilimu, tunajua yote. Masahaba wengi kabla, angalia ndugu zangu Waislamu, masahaba wengi hawakuwa wamezaliwa katika Uislamu, lakini ndugu zangu Waislamu, inafika hali ambapo Uthman anakuwa mwenye kuswali swala ya anaswali raka moja kwanza, akuwa anasoma Qur'an mzima, Qur'an yote. Na hii ni kwa sababu ya nini? Alikuwa ameleta tauba na istighfar na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakuwa mwenye kusafia nyoyo za masahaba kama hao. Leo mimi na wewe tunaweza swali swala rakaa moja Qur'an mzima kweli. Na hawa watu ambao hawajakuwa wamezaliwa kwa Uislamu na sisi ambao tumezaliwa, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, angalia baba yetu Abuna Adam alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza alipoteremshwa duniani alileta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema neno yake ya kwanza ilikuwa ni kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatalaqa Adamu min rabbih fakalimatun fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Ndo akasema akakuja kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Huyu ni Nabii Adam ambaye amesamehewa dhambi zake zilizopita na zinakuja. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza alipoteremshwa duniani ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ewe Allah anasema qala rabbana zalamna anfusana, hakika ewe Allah subhanahu wa ta'ala tumeyadhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na usipotusamea ewe Allah subhanahu wa ta'ala na kuturehemu Allah subhanahu wa ta'ala, Lanakunanna minal khasirin, hakika tunakuwa mwenye kukhasarika. Je, mimi na wewe ndugu zangu Waislamu tunakuwa mwenye kuleta istighfar na maghfira kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama tunayapuuza na kusahau? Ndugu zangu Waislamu, ni jambo kubwa ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ambalo tunasema ili kuweza kuisha nyoyo zetu lazima tulete tauba na maghfira na istighfar kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala bashirin nadhir wa sirajil munir sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walladhi maha Allahu bihi dhulumat al-jahl wal kufr wa zala bihi معالم الوثنية والضلال. وبعد، أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله، حيث يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Tukimalizia ndugu zangu Waislamu, naona wakati nakimbia katika khutba yetu kwa jambo la tatu ambayo tunaweza vipi kuisha na kuamsha nyoyo zetu. Jambo la tatu ni kufunga katika hii mwezi wa Shaaban. Kufunga sana. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tukianza tuliona kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, na khutba iliyopita ustadha alituongelea fadhila za Shaaban na vile ambavyo tunataka tufunge. Na nadhani sote tunakumbuka khutba iliyopita tulielezewa zote. Waliofunga 20 iliyopita, siku 21 imepita, hongera kwenye ndugu zangu Waislamu. Lakini je, mumefunga kifungu kweli au mumefunga tu kufunga? Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yad'u qawla az-zur wal 'amalu bihi wal jahlu jahl, yani adh-dhulm, falaysa lahu hajatun fi an yad'u ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye atakuwa mwenye kufunga na hatakuwa mwenye kuacha qawlu zur, maneno ya uongo na kudhulumu nafsi na kufanya hivi, kupigana, umefunga lakini unafanya vitu kama hizi, basi haina haja wewe kufunga kuacha chakula yako na kinywaji chako. Itakuwa unafunga tu kufunga, itakuwa mwenye kukubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, pia Ramadhani ikifika tukue mwenye kuacha maneno ya uongo insha Allah, na tukue mwenye kufanya tarkiz na tuache kudhulumu. Ndugu zangu Waislamu, Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, faqultu ya Rasulullah ma la bika wa bima ji'ta bihi faltakhafu alaina, qala na'am, inna qulub baina asbu'ain min asabi'i llah yuqallibuha kayfa yasha. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile Anas radhiallahu anhu anasema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusema kabisa, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe ambaye ulikuwa na umeshikilia nyoyo yangu, basi nithibitishie moyo wangu katika dini yako. Ndio utaangalia hata katika hadithi ya Mtume zingine ana hapa akisema walladhi nafsi biyadi, na yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Anas akakuwa mwenye kumuuliza, ewe Rasulullah, unaogopa tuogopea pia sisi kuwa nyoyo zetu zinaenda badilika? Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, akakuwa mwenye kumjibu akimwambia, naam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zetu ziko katika mkono yake, anaweza kubadilisha atakavyo. Na ndugu zangu Waislamu, ndio utapata katika moyo kuna ubaya na uzuri, kuna kupenda na kuchukia. Yaani moyo ni kitu ambaye inaweza badilika. Ndio maana sasa hii khutba yetu tunaongea vile ambayo tutatayarisha nyoyo zetu kujiandaa katika Ramadhani, kwa sababu hiyo ndio jambo kubwa kabisa. Utapata leo pia siku mtu anafunga, lakini bado anakuwa mwenye kumchukia ndugu yake huyu, au anakuwa mwenye kufanya dhulma, anakuwa mwenye Fanya hasd. Yote inatoka wapi? Moyoni. Ndio maana wanazuoni wanasema sumia qalbu qalban litaqlib, kwa sababu qalbi imeitwa qalbi kwa sababu ni kitu ambayo inaweza badilika badilika. Leo unapenda hii, kesho unachukia hii. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tukunye kuomba hii dua, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika. Juu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeshika moyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, khatib wa Ijumaa iliyopita aliongelea kuwa vitu ambavyo tutajiandaa. Anasema kama maswali za Ramadhani leta saizi, uliza mashuyukh kitu yote kuhusiana na Ramadhani ilete sahihi. Si Ramadhani ndio inafika ndio sasa wewe ndio unaanza kuja, sijui na ishaanza.